Adui yetu ni vitu tatu:
Waambie.
Ruto, njaa na Raila Amolo Odinga. Waende nyumbani. Omosh Jakababa 1 hour ama Abdullahi Yusuf. Nilise nitakupiga wewe.
Ongea.
Oh, kuna watu inafaa peleke Mathare upimwe akili yao. Ukisikia mtu bana support William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, kumpafu wewe. Hata una adabu unakuja kuongea mbele ya watu. Watu wanaumia, unakuja kupiga mdomo hapo. Chukua kura. Yule ajenda yetu, chukua kura.
Yes.
Weka 2027. Hawa watu wote wako serikali waende nyumbani. Hakuna mtu mzuri. Wakenya wanaumia. Na bado mtu anakuja kusifu William Samoei Ruto. Inafaa upeleke Mathare upimwe akili yako. Na sasa hivi nilisema na bado nitarudia. Williams ameanza kuuza Kenya. Leo nimeona watu walikuwa wanaenda maandamano. Marikiti ameuza.
Mpaka akachoma. Mpaka akachoma.
Bwana na de kama huo. Wakiwa huo ni huo.
Usiku tulia, usiku wa manane.
Sika. Sika usiku ongea.
Usiku watu wanaongea mambo ya maana.
Wacha nimpe aongee ama aongee yake ndio niongee.
Learn how to listen.
So kitu yenye iko ni hivi. Sasa hii Kenya usihisi kimaembe maembe. Ukaribu kutolewa kwa nyumba yako imeuzwa. Kenya inauzwa. Kenya inauzwa. Na huyu jamani mjanja. Imekuwaje? Hakuna kitu pesa Kenya kama airport. Na mtu anakuambia ati amekodesha 30 years. Ni samba. Ni nyumba. Wakenya si wajinga. Na hakuna mwenye naongea sahi. Mavijana tuamuke. Wazee waende nyumbani. Tuchukue kura na usiangalie ati mimi ni Jaluo, mimi ni Kikuyu, mimi ni Mkale. Adui yetu ni vitu tatu:
Waambie.
Ruto, njaa na Raila Amolo Odinga. Waende nyumbani.
Mpaka Nyang' Nyong'o.
Tusiangalie mambo ya Kenya, tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho.
Yes.
Mimi nilijua vizuri maybe Raila Amolo Odinga ikiwa president ya Kenya, nilijua nitakaa kwa nyumba. Napigiwa simu, Musa, nataka nini? Kuku. Nataka nini? Chipo. Ninakuja mahali nimekaa.
Omosh umeshinda aje?
Na nimeona kumbe ni wale wale tu. Hakuna mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri. Tuchukue kura, mavijana tuchukue kura. Na hawa watu wa university, watoto wa university mpigage kura. Raundi tunataka Ruto akishinda anatuambia nani alimpigia kura.
Yes.
Akiwa atatuambia nani amekaa mbele aje.
Na asiapishwe siku kama Kibaki.
Nitakupiga mdomo. So Wakenya tuamuke. Tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Na watu nasikia watu wa Mount Kenya wanaongea. Nilisema hapa Ruto ni mjanja. Mimi hata Mose nikiongea hapa najua chama yetu ya nyumbani ni ODM. Wewe yako ni gani? Ruto akakudanganya ukavunja, kachoma. Kaingia UDA. Sasa yeye akienda Mount Kenya Jehova Goswo peke yake. Jehova Goswo.
Yawa.
Na anaenda Sunday. Akienda Luo Nyanza anapeleka maendeleo. Na mtaungana kama anapumua. Piga huku mnagongana. Na piga huku mnagongana. Huyu jamani smart kwa akili. Na anataka mahesabu.
Ni mfanyi biashara.
So, leo ni tusiseme ati majenzi peke yake. Tupige kura kwa wingi.
Hawezi iba. Piga na unapiga kura, simama hapo. Usitoke mpaka Ruto aende nyumbani.
Yes.
Wakenya wanaumia, hakuna mwenye ataongea. Mimi nimeshangaa leo Marikiti imeuzwa.
Mpaka wanachoma.
Kesho utasikia Country Bus imeenda. Kesho ingine utasikia Jacaranda imeenda.
Eh hawa.
Nairobi tunaambiwa basi Nairobi yote imeuzwa, turudi nyumbani.
Eh hawa.
Serikali ya William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga. Watoto wanachomeka. Wanapatikana Uganda. Aje?
Si ni Museveni.
Ni kitu ya aibu. Umechukua mtoto wako umepeleka shuleni. Wewe unadhani mtoto wako amechomeka. Kidogo tunapiga simu ati mtoto amekimbia kutoka Nyeri hadi Murang'a, hadi Uganda. Aje? Kwani unajua walikuwa ndege, walikuwa na pua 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 mpaka Uganda. Tunataka tuambie security ya Kenya iko chini.
Mpaka kwa board.
Sasa kila security stima zinapotea. Na bado mtu anapiga mdomo ati yo upande wa security, upande wa stima, oh, nani wanda yako. Kumbavu wewe. Unapiga mdomo na mtoto wako aende shuleni.
Eh hawa.
Na kuja kusifu William Samoei Ruto na unalala njaa.
Mjinga.
Angetuambia kuna kijana ameingizwa kazi, tukasema basi iko sawa. Tunaambia wazee wako na experience. Experience gani? Vijana tuna experience. Niambie kijana mmoja wewe kwa serikali hakuna. Akasema serikali yake ni ya mama mboga, mtu wa pikipiki, asla. Sasa amechukua asla. Asla, sasa amechukua asla mkubwa. Sitataja jina. Amechukua baba ya asla. Sio asla, baba ya asla amechukua. Baba yetu ya asla amechukua. Amechukua. Sasa amejua kama akichukua baba au wengine za haongei, amemaliza. Tutaambia baba yetu asla.
Na bado anaitisha deni ya 300 ila tukopesha.
Tutaambia baba yetu asla. Oh, ulienda.
Hustler Fund. Bado anaitisha 300.
Lakini bado tuko. Tutasimama na Wakenya. Kitu ikienda tutaongea.
Yes.
Kitu tuache ni mambo ya ukabila.
Pendo na umoja.
Kabila yetu ikuwa ni ngapi? Kenya. Hiyo ni kabila yetu.
Sio Kenya kwanza.
Kenya. Mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluya. Ukisikia mtu amekuja kwako, mimi ni Jaluo, mimi ni Mluya, pika mdomo yake ngumi.
Eh hawa.
Kuja nikulipe. Hatutaki mambo ya ukabila. Na ningependa kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, hata Ruto mwenyewe hatukujua. Mimi sikujua Williams atakuwa president ya Kenya, sikujua. Na ilikuwa ikakuwa. Tukaiba mchana. Ruto alituiba mchana tukiona. Raila akiwa.
Stima ikiwa.
Stima ikipotea, stima ilikuwa.
Raila akaogopa kwenda.
Uhuru akakuwa. Matiang'i tukakuwa nayo. Deep state ilikuwa. So Stephen Kalonzo Musyoka, tembea. Wacha kuwa Matu, Machakos na Mwingi. Tembea Kenya mzima. Ingekuwa sasa hii mambo ya JKIA imeuzwa, ungekuwa umeongea.
Siogope.
Toka hata nje.
Asiogope.
Chukua hata mtimbe media moja, ongea hiyo kitu. Itaenda round.
Itisha hata maandamano siku moja.
So, imefika wakati wa Kenya wamechoka. Tumechoka. Tumechoka na Kenya. Niliambia Ruto akishindwa na kazi auze Kenya. Kila mtu apewe pesa yake, ahame. Tuko tayari.
Sikuuza vitu.
Na anauza, alisikia maombi yetu, lakini anauza na hatupei. Ameuza JKIA ameweka kwa mfuko. Hatupei. So, hakuna haja ya kuuza na utupei. Nafanya nayo biashara yako. So imefika wakati wa Kenya mambo ya ukabila tuachane nayo.
Yes.
Tuungane. 2027 Ruto na vitu zake waende home.
Nyumbani.
Mpaka kuku.
Waende nyumbani. Wenye wanaumia kushinda kila mtu ni Wakale.
Niambie mkale mmoja mwenye kwa Nairobi hakuna wakusago.
Eyawa.
Hakuna. Ati wanalima. Hao wenyewe wanalima na William Samoei Ruto anachukua mchanga, anaweka mbolea.
Mbolea fake.
Serikali ya Kenya tukafinya kwa kona, tukadhani raundi Ruto anaenda nyumbani, akaita Raila. Haja wewe ananilemea, kuja unisaidie ndugu yangu.
Eyawa.
Pale nyuma Raila Odinga alikuwa mwendawazimu. Alikuwa mchawi. Alikuwa mganga.
Mzee wa kitendawili.
Nimeshangaa.
Mzee wa kitendawili.
Wakasema Raila aende Bondo. Nimestuka. Aliwaambia aende Bondo na wheelbarrow, akamwenda na V8 Bondo pale. Kuja nisaidie.
Eyawa.
Sasa Raila ongei. Kienda kuongea, Ruto ampiga kichwa. Ongea pia ndaye aende nyumbani. Ongea juu aende nyumbani. Anamfinya. Nasikia mwingine bado anapiga mdomo ati William Samoei Ruto tano tena. Kumpafu wewe. Hata huna adabu.
Bloody fucking.
Unapewa shilingi 200, hauna bibi, hauna girlfriend, hauna nyumba, mafia kuku wewe. Hata huna adabu. Unapiga mdomo, hauna bibi, hauna girlfriend, ulipi rent, uko na simu ya kulipa mdogo mdogo.
Eyawa.
Ati bado unasimama mbele ya watu unasema ati oh, ati sisi baba amesema tuingie kwa serikali, tuko kwa serikali. Kumbavu.
Umbwa.
Napiga mdomo na unalala njaa.
Umbwa eh.
Watoto waendi shuleni. Shule zinachomeka kila mara, shule zinachomeka. Watoto wanapatikana Uganda. Kuna mtoto kuna jana mwingine walisema ni mwenda wazimu.